Tuongeze mengine tena tafadhali. Lakini kikubwa nafahamu wote tunafahamu tuko katika kongamano linaloitwa Marriage Revival Dinner Party, ambapo tupo kwa ajili ya kujifunza na kubadilishana mawazo na kujua pia vitu vingine labda ambavyo tulikuwa tuvijui ili tuweze kuendelea mbele vizuri zaidi. Lakini nimesimama hapa ili niweze kuwatambulisha maharusi, alafu utawapigia makofi. Nimesema tuna ndoa za mfano kama 10, sio kama 10, ni 10. Na ndoa ya kwanza ya miaka mingi ya kutosha, naomba tumtambue na tumuone kwetu. Anaitwa Mr. and Mrs. na Laila Kiula. Hawa wamekaa kwenye ndoa kwa miaka 45. Makofi tafadhali. Tuongeze makofi tena kwao. Asante sana. Mheshimiwa alishakuwa mbunge wa wilaya Iramba quite sometimes, alishakuwa waziri wa ujenzi na Mungu amekuwa ni mwema zaidi. Lakini naomba niwatambulishe kwetu pia Mr. and Mrs. Mbonesi S. Katende. Wao wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 30. Tupige makofi tafadhali. Mungu awabariki sana. Naomba niwalete kwetu Mr. and Mrs. Simon James, wamekuwa kwenye ndoa miaka 27. Tupige makofi tafadhali. Woohoo! 27. Oh. Mungu tusaidie. Naomba niwalete kwetu pia tena Mr. and Mrs. Johnny Ntalimbo, wao wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 23. Tuwapigie makofi tena. 23 years. Jamani, hayo makofi ya miaka 23 kweli. Tafadhali tumpokee Mr. and Mrs. Baraka Masika, wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 22.
Ukiniinua kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya.
Asante. Wafuatao ni Mr. and Mrs. Michael Guinona, wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 20. 20 years. Tuwapigie makofi. Mchungaji na Mrs. Mchungaji, wanaitwa Mchungaji na Mrs. Dickson Masima, wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 15. Tuwapigie makofi pia tafadhali.
Napenda nione ukiniinua kila kitu kwako mimi napenda.
Mchungaji na Mrs. Gabriel Masinga wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 10. Tuwapigie makofi tafadhali.
Kitu kwako Bwana mimi napenda.
Lovely. Tuwapokee Mr. and Mrs. Hennes Isla, wenyewe wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 7.
Napenda nione ukinifariji.
Asante.
Napenda
Nashukuru sana. Baada ya kuwa tumeona utambulisho na wao, sasa tupige makofi makubwa kwa ajili ya kuwapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yao. 1 2 3, twende. Asanteni sana. Kwa kusema hivyo,
mimi napenda.
naomba nimkaribishe mbeba maono, mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta, Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Na kwa kuonyesha tu heshima, ambaye anahitaji, anastahili heshima apewe heshima yake. Naomba tusimame tafadhali wakati anaingia, alafu itakuwa vizuri zaidi. Patie wimbo mzuri, tucheze, tufurahi na mama. Mama is in. Kwa hiyo tunafurahi wote tafadhali. Karibu sana. Na matarumbeta nayasikia hayo. Kisikia hivyo nisikie makofi na vigelegele. Mbona sisikii kelele za shangwe?
Makofi hayajatosha kina baba. Kina mama nisikie vigelegele vizuri. Sijasikia kelele za shangwe. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele wakati wanaketi. Kina mama wote mliovaa sare naomba mnisikie. Kina mama wote mliovaa sare na mmependeza sana. Bwana Yesu asifiwe. Make B juu. Sasa mtumishi wa Mungu yuko wa kuingia naye, naomba tutoke tafadhali, tumchukue tena tumuingize nabii na mtume Josephat Mwingira. Karibuni sana. Tafutie wapatie wimbo wao tafadhali. Asante. Mtume na nabii Dr. Josephat Mwingira tafadhali patie wimbo, makofi na vigelegele kwake, itakuwa vizuri tena. Kina mama sijasikia vigelegele kabisa. Kina baba sisikii makofi. Nisikie vigelegele vya shangwe. Sijasikia kigelegele cha kupokea mtumishi wa Mungu. Kina mama nisikie kigelegele. Tunarudi kumpokea mtumishi wa Mungu mwingine yuko kule. Twendeni na matarumbeta wakati wengine tunaketi. Wapokeaji naomba mnisaidie tuwaingize watumishi wa Mungu ambao wamefika pia. Mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Dr. Dunstan Maboya na mtumishi wa Mungu Mtume Onesmus Ndegi. Tafadhali naomba mnisaidie kufanya haraka hapo mlangoni ili waweze kuingia kuchukua nafasi za kwao. Tuendelee na ratiba zingine. Asante. Hizo kisi hizi zimeungana na kupokea watumishi wa Mungu Mtume na Nabii Dunstan Maboya Doctor pamoja na Mtume na Nabii Onesmus Ndegi. Tuwapokee vizuri kabisa. Hii ni nzuri na inapendeza, nisikie makofi na vigelegele. Sijasikia kigelegele kizuri. Asante sana. Wakati watumishi wa Mungu wanachukua nafasi za kwao, tulichokubaliana saa zile tulikuwa tunataka tukipige tena maharusi wa mfano wafanye, alafu waweze kupumzika, uweze kuendelea mbele zaidi. Karibuni sana. Basi inatosha, asanteni. Wameshafanya alichokuwa wanapaswa kufanya, kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo na kuwa vema sana. Mwenyekiti tafadhali niambie tena mgeni aliyebakia ili tuweze kuendelea Vizuri zaidi zaidi zaidi. Hili linapendeza sana na ni jema, linafurahisha pia. Hii ni Marriage Revival Dinner Party 2020 na tayari tumeshakaa kwenye viti vyetu kwa ajili ya kupata dozi. Wafundishaji, waongeaji tayari wengi wameshafika. Hii imekuwa nzuri na inapendeza sana. Tafadhali watu wa kamati wa kupanga watu sehemu zao za kuketi waketi ili tuweze kuanza shughuli yetu rasmi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa wanandoa mfano wana miaka ya kutosha tu, ambapo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha ya kwao. Tunaona ndoa ambao wameishi katika ndoa kwa miaka 45. Mr. and Mrs. Nalaila Kiula, Mr. and Mrs. Mbonesi Katende wamekaa kwenye ndoa kwa miaka 30. Mr. and Mrs. Simon James wenyewe wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 27. Mr. and Mrs. John Talimbo wamekuwa kwenye ndoa kwa miaka 23. Lakini pia Mr. and Mrs. Baraka Masika wamekaa kwa ndoa miaka 22. Kadhalika Mr. and Mrs. Benedict Masawe, hawa ndio ambao nilikuwa nimewaacha. Naomba niwatambulishe kwenu. Vijiko vyangu na visu na everything. 1 2 3 4. Mr. and Mrs. Benedict Masawe, naomba msimame. Kisikia hiyo mnatakiwa kufanya nini? Thank you. Tuwapigie makofi tafadhali. Tunaendelea vizuri. Hii sio kongamano la maombi, hili ni kongamano Marriage Revival Dinner Party. Kwa hiyo malove, mapenzi, makisses and those things lazima itakuwa inaendelea hapa na kila kitu kitakuwa vizuri. Na maombi pia tutaomba, sio mbaya, lakini tuko kwa ajili ya kufurahi na kuendelea zaidi.